Bava mu gihugu cha Tanzania. Nico gituma twavuze duti watatusamee kidogo, tutatumia lugha yetu hii ya Kirundi hapa. Tuko Burundi tunatumia lugha ya Kirundi.
Cha kwanza amesema hapa tupo Burundi na ataongea Kirundi, nami nasema Burundi ni East Africa, nitaongea Kiswahili, lugha ya Afrika Mashariki.
MUHAMAD rero turagomba kumenya duti mbega MUHAMAD wewe wotubera akarorero? Nimba utotubera akarorero, ninde none yoca tubera akarorero mu bijanye no kwizera? Fata igitabo Ulimwengu wa Majini,
Kitabu Ulimwengu wa Majini.
Niho dutangurira.
Naam.
Kuri paje y'icumi handitse ngo iki?
Ulimwengu wa Majini paja 10 hari amajambo avuga ngo: Ndugu msomaji, ndugu msomaji,
Havuga ngo iki? Umva ngo mugenzi we usoma,
ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
ngo namakosa kutemera ibijanye n'uburozi, ngo kubera yuko uburozi
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale
ngo ni ikintu camyeho kuva kera,
kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
ngo nk'uko kivugwa muri Qur'ani,
Na isitoshe,
ngo kandi ibyo rero ntibihagije,
hata mtume wetu MUHAMMAD SAW
ngo n'intumwa yacu MUHAMAD
alirogwa.
amefanya nini? Ngo n'intumwa yacu MUHAMAD yararotswe.
Anasema kwamba MUHAMMAD hafai kufuatwa au hapendezi kwa sababu alirogwa. Hapa pengine kuna pointi ya msingi, kurogwa, lakini kuna vitu vinastaajabisha. Kuroga, anaroga mchawi huko pembeni. Leo tunamkataa MUHAMMAD kwa sababu amerogwa, tunasema huyu ni dhaifu, amerogwa. Lakini kwa sababu tuna agenda ya siri, wakati tunamkataa MUHAMMAD aliyerogwa, tunamkubali mtu ambaye amekamatwa na askari 7, akapelekwa msalabani, akapigwa misumari mpaka akawa analia Eloi, Eloi lama sabaktani. Hao wachawi walimroga MUHAMMAD kwa kujificha, kwa sababu wanamjua ana Mungu, hawezi kumsogelea. Lakini kuna mtu mpaka watu 7 tu wamekwenda wamemkamata, wakamchukua, wakampeleka msalabani, wakapiga misumari. Huyu hatujaona kwamba huu ni udhaifu, tunamkumbatia.
Allahu akbar.
Sasa hii hoja kwa watu ambao tunayazoea mijadala hii sio hoja ya msingi, lakini nataka nimwambie, kawaida ya wachawi hawaendi kuwaroga watu wabaya. Kawaida ya wachawi wanawaroga watu wenye imani ili waweze kuwadhoofisha katika imani yao. Pedaya baba, Pedaya, naomba nisomee Matendo ya Mitume 13:8.
Baba, Baba. Matendo ya Mitume 13:8 kwa wale wanaosoma na kuandika inasema 13:8 inasema lakini Elima yule mchawi,
Naam. Inasemaje? Ndio. Sikiliza, Biblia inasema kuna mchawi anaitwa Elima. Alifanyaje?
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
Maana ndo tafsiri ya jina lake, huyo Elima ni mchawi. Naam.
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Akashindana nao. Unaona, mchawi anashindana na mtu mwenye imani, anataka kumtia moyo wa kuiacha imani kwa sababu ya uchawi wake. Kwa hivyo aliyemroga MUHAMMAD alikuwa anataka MUHAMMAD aiache imani kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo wachawi ni watu wabaya, wanawaroga watu wema ili watu wema wapotoke. Mungu kwa sababu ndiye mlinzi akamletea MUHAMMAD kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falak. Mtume akazisoma, uchawi ukashindwa, mtume akaendelea kumtangaza Mungu mpaka anaondoka duniani.
Takbir!
Kwa hivyo swala la mtume kurogwa au watu kutaka kumroga ili sio tatizo kwetu, kwa sababu hata Biblia inafahamu kuwa uchawi upo na watu walikuwa wanarogwa, tena watu wema. Alafu mbona hujatutajia majina ya wachawi wenyewe? Wewe una agenda ya siri. Katika majina ya wachawi wa kwenye Biblia kuna majina ya watu watukufu sana kanisani, lakini kwa sababu wewe sio mwadilifu, sio mkweli, haujawataja. Hebu Pedaya 13:6 Matendo ya Mitume.
Baba, Matendo ya Mitume 13:6.
Naam.
Haya, tuwasikia wachawi hao walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Ehe. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamuona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, kabila lake Myahudi.
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bare Yesu.
Nani? Yesu.
Tena aliyemroga Mtume Muhammad ni Myahudi, na Biblia inasema Myahudi ameonekana mchawi, jina lake anaitwa Bar Yesu. Baadaye uje utuambie Yesu huyu mchawi ni Yesu gani katika wale Yesu ambao tunawasoma kwenye Biblia? Ndio yule tunayemwamini, huyu ndugu yake, jamaa yake, huyu Bar Yesu naye ni mchawi na alikuwa anafanya kazi ya kuroga watu katika Biblia. Wewe unasema Muhammad karogwa, alafu hausemi karogwa na nani? Karogwa na Bar Yesu.
Tugenda Korani 60 46 29.
46 Qur'ani 29 haravuga ngo na wakumbushe tulipoleta kundi la majini kuja kwako
Havuga ngo iki mwarimu? Ego. Ngo mwibuke ngo igihe twakuzanira umugwi w'amashetani wawe we Muhammad, ngo uza kumviriza Qur'ani.
kusikiliza Qur'ani. Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, nyamazeni,
Ngo rero ngo bamaze kuyumviriza baca barabwirana, umva ngo hore ngo manze mutekereze gatoya, manze guterura ngo mwumvirize ngo amajambo y'Imana.
tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Ilipokuisha soma hiyo Qur'ani,
Ngo bimaze gusomwa, ngo iyo Qur'ani imaze gusomwa,
walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
ngo baca basubira ku bindi bisigo bigenzi byabo bababwira maelezo ye.
Maelezo hiyo murongo aravuga ngo mtume
Umviriza ngo intumwa uko yatumwe,
mtume mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
nguko yatumwe ku bantu yana abayisilamu aba
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
nibwo ni nkuko yatumwe ku bisigo ku bishetani, ngo nkuko Korani yose hamwe, ngo nkuko Korani n'ibindi bitabo bitandukanye bivyerekana vya Muhammad.
kama Qur'ani nzima na hadithi zinavyovionyesha vya Muhammad bivyerekana.
Akatoka hapo akasema kwamba yeye hawezi kumwamini Muhammad kwa sababu Muhammad majini wameiamini Qur'ani ya Muhammad. Nilikuwa nakusikia kwa Kirundi ukitambaa, nilikuwa nakusikiliza wakati unatambaa kwa Kirundi, nikasema hii nitaitoa kwa Kirundi nitaileta kwa Kiswahili. Kasoma Qur'ani sura ya 72 Suratul Jin. Tena Qur'ani inasema vizuri, angalia Mtume Muhammad alivyokuwa mtume bora. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongozi na tumeiamini. Akasema hatuwezi kumwamini Muhammad kwa sababu majini nao wamemwamini Muhammad. Sasa wewe unashangaa majini. Kawaida ya mitume wakija wanahubiria viumbe wote, wakati unashangaa Muhammad majini, Bwana Yesu yeye hakuhubiria majini na kuwaacha, aliwahubiria mashetani na hakuwaacha, aliwachagua kabisa wale mashetani akawafanya wanafunzi katika wanafunzi wake 12. Kwani nyinyi hamjui katika wanafunzi 12 wa Yesu kuna mmoja alikuwa shetani? Tena shetani kabisa. Bwana Yesu anasema mwenyewe, maana msije mkasema nasema kwa akili zangu. Mimi nataka nimuulize Yesu, e bana Yesu, tupo zone kinani hapa wanahitaji kinani?
Kinama
Tupo zone Kinama Bujumbura. Yesu tunakuuliza, mdogo wako Muhammad kawahubiria majini, we Yesu vipi? Mashetani uliwaweka katika kundi la wanafunzi wako? Yesu anasema kinyogoli, usiwe na wasiwasi, teremka katika Yohana sura ya 6 mstari wa 70 utakutana na maelezo kuhusu mashetani.
6:70
Yesu anasemaje?
inasema, Yohana Mtakatifu 6:70, Yesu akajibu akasema, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Ndiyo. Akasemaje? Anasema mimi sikuwachagua ninyi thenashara wanafunzi 12.
Na mmoja wenu ni shetani.
Ni nani? Takbir!
Allahu akbar.
Katika wanafunzi 12 wa Yesu kuna mmoja shetani. Tusemeje hapo? Yule kahubiria majini amekuwa mbaya, hafai. Huyu katika wanafunzi wake ana shetani kabisa, anatembea naye asubuhi na jioni, wanaweka ugali wanakula pamoja. Tusemaje hapa? Tuseme nini? Kama mngekuwa waadilifu mngeanza kuyaona haya kwanza, na sio huyo. Maana ukiendelea hapo anasema alimnena nani? Maliza.
Anasema alimnena Yuda.
Kumbe mwanafunzi wa kwanza wa Yesu shetani ni Yuda, lakini ni Yuda peke yake au kuna mwingine? 16:23 Mathayo.
Mathayo 16:23 inasema, Yesu akageuka akamwambia
Naam. Inasemaje? Yesu akageuka akamwambia, anamwita mwanafunzi mwingine wa Yesu, anamwita Petero.
Petro, Petro, nenda nyuma yangu shetani we.
Petero nani? Petero naye shetani. Nani mwanafunzi wa Yesu?
Wawili wote hao.
Kwa katika wanafunzi 12 Mbili wa Yesu kulikuwa kuna vidume wawili ni mashetani. Yesu yupo nao, anatembea nao. Labda uje kufuta hii ndio utamlaumu Muhammad, lakini ikibakia hii Muhammad alaumiwi ng'o. Wazaramu wanasema
Umviriza rero mwe abayisilamu mwe, umviriza, Muhammad yarabikuye ko gusa nuko mwagumye mumwomako, yarabikuye ko nuko mutabyumva neza. Soma mwarimu Korani 10:108
Kitabu cha Qur'ani 10:108 hari amajambo avuga ngo Qur'ani
avuga ngo iki? Bumva ingene yabikuye ko. Iri ni itangazo yatanze Muhammad.
sema enyi watu, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wako.
Avuga ngo iki? Yego, ngo mwabantu mwe, ngo ibijanye n'ukuri byaramaze kuza bivuye ku Mana yanyu, ngo nta kundi rero ngo umuntu agomba gukira,
Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake Waislamu,
ngo akira ku bushake bwiwe, ngo n'umuntu agomba gutakara akagenda kwa Satani,
na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
nawe nyene agenda kwa Satani abyishakiye.
Na mimi si mlinzi juu yenu,
Muhammad acatanga itangazo ati jewe sindi umuzamu wanyu.
mimi
kwa upendo, wanyoshe mikono yao juu, wenye wake wa ndoa za kisheria, nyosheni mikono. Mmeoa, mambo mazuri kabisa. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa Wakristo wote wa Burundi ni wafuasi wa Muhammad, Muhammad ndio mtume aliyofundisha kuoa, na Muhammad ndio mtume aliyooa wake 9. Na kama Wakristo mnabisha kwamba hamuoi kwa mafundisho ya Muhammad, naomba Pedaya nipigie 11:29 Mathayo.
Mathayo 11:29 inasema, Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Anasemaje Yesu? Yesu anasema jitieni nira yangu, mwote nyie mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wakristo wanaojifunza kwa Yesu wanyoshe mikono juu. Wakristo wanaojifunza kwa Yesu wanyoshe mikono juu. Haya, Yesu anasema mjifunze kwangu, na nyie mmenyosha mikono mnajifunza kwa Yesu. Swali, Yesu alioa? Swali la leo, Yesu anasema mjifunze kwake. Nimesema Wakristo waliooa mmenyosha mikono mmeoa. Sasa Yesu anasema mjifunze kwake na mmekubali mnajifunza kwa Yesu. Yesu alioa? Kama Yesu hajaoa na nyinyi mnaoa, aliyeoa ni nani?
Mtume Muhammad, Mtume Muhammad
Kwa hiyo hawa wanajifunza kwa nani? Basi wafuasi wa Muhammad hawa
hawajielewi tu,
wote ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Kama mnataka muwe hamumfuati Muhammad, kuanzia leo Wakristo wote muache kuoa, mtuachie sisi raha za kukaa na wake zetu katika ndoa. Muache kuoa.
na waliowaoa wape talaka.
Lakini usiseme wewe Pedaya, wala nisiseme mimi. Biblia inawakataza Wakristo kuoa. Ili Wakristo waoe lazima wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapi Biblia inawakataza Wakristo kuoa? 7:8 wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 7:8 kwa wale wanaosoma na kuandika inasema, lakini nawaambia wale wasiooa
Ndio. Msikilize Paulo huyo. Paulo anasema nawaambia Wakristo wote wasiooa
bado na wajane,
na wanawake ambao wamefiwa na waume zao, ni heri kwenu
ni heri wakae kama mimi nilivyo.
mkae bila kuoa kama Paulo nilivyo, msioe. Paulo kakataza kuoa, Biblia imekataza kuoa. Wakristo mnaoa, maana yake mnamfuata Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawa wote wanampenda Muhammad hawa, na ndio maana mada ya kwanza kwenye mkutano wamechagua Muhammad. Hawawezi kuishi kwa amani hawa bila kumtaja Muhammad, hawawezi, ndio kajaa kwenye mioyo yao, ndio mtume wao, ndio salama yao. Na mtume amefundisha uadilifu kwenye mambo mengi. Mtume akatufundisha dini sisi wema, kukaa na watu, kusaidia watu. 2:271 Qur'ani. Huyo ni Mtume Muhammad, katufundisha mambo mazuri mazuri, mambo matamu matamu, anatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yesu anasema mjifunze kwake, na Wakristo mnajifunza kwa Yesu. Yesu hajaoa, mmeoa kwa kumfuata nani? Kama kweli hamumtaki Muhammad, leo mkitoka hapo Wakristo wote muache wake zenu, mtuachie raha za kufaidi wake Waislamu.
Takbir!
Allahu akbar.
Hii leo ni kionjo tu, hii leo ni kionjo. Amemaliza Saidi Juma Kinyogoli, alhamdulillah, amefikisha Ujumbe, na nadhani kwamba hata upande wa mapasta ujumbe umemfikia Bwana Peter.